Fayma anaendelea kukua jamani, na hata sisi wapenzi mashabiki tunafurahi kumuona namna ambavyo anaendelea vizuri, kwa sababu isingekuwa ukuaji wake wa kukabiliana na kila changamoto na kuiona kama ni sehemu ya maisha ya kawaida ya binadamu, basi sasa hivi Fayma jamani tungekuwa tu tunamsikia tu, ama ingekuwa ni historia kwamba alishawahi kuwa mtu fulani ambaye anaitwa Fayma, alikuwa baby mama wa Rayvanny, kimepanda kimeshuka, kwa sababu ilifikia stage mpaka watu wakawa wanasema Fayma awekewe ulinzi, kwa maana kwamba anaweza akafanya kitu chochote kile cha kumdhuru akiwa peke yake, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye tayari ameshashindwa na ameshachoshwa na mambo ambayo yanaendelea, huku wengi wakiwa wanamsema na mambo mengine kama hayo. Unafahamu mengi sana yalitokea kwa Fayma na ndio vitu ambavyo bado vinazidi kumzunguka na kumzungumzia mpaka dakika hii hapa. And of course nasema kwamba anaendelea kukua kwa sababu unajua pale unapomwona mtu tayari ameshaanza kuwa na akili ya kukabiliana ama kukubali kila changamoto na kuifanya kuwa sehemu ya maisha yake na kuona ni kawaida tu, kwa sababu wanasemaga mtu wenye matundu ndo mara nyingi hupigwa mawe. Kwa maana kwamba na kizuri vile vile hakiwezi kukosa kasoro. Na watu wengi sana pale Fayma anapojisifia watu wanakujaga oh mzuri lakini nini, yani lazima tu wataweka pale vikasoro, jambo ambalo Fayma amelithibitisha na kusema kwamba mnajidanganya. Yani ni kama ametoa povu na si povu, bali tu ni kwamba anawacheka wale wote ambao wanamkosoa yeye na kumwambia kwamba ana kasoro. Most of the time huwa nakusogezeaga story hapa kukuambia kwamba Fayma ni mtu ambaye anajikubali sana, anajiamini sana. No matter watu wanamchukuliaje huko huku, wengi wakihisi kwamba Rayvanny hajaona urembo wa Fayma, yani ukimkompea na nani? Na Paula, na ndio maana ameamua kumwacha yule na kwenda kwa Paula, kwa sababu pale ambapo ukijisifia kwamba mzuri, watu wanakujaga huko na kumwambia ungekuwa mzuri ungeachwa wewe. Fayma sometimes huwa anawaangalia tu then anawaacha, lakini siku ya jana alicharuka kupitia Insta story yake, unajua, na si Insta story tu, bali picha zote ambazo alikuwa akiziposti kupitia Instagram page yake alikuwa akizijibu, akiwajibu hao mashabiki. Na jana aliwaamkia hao watu wote ambao wanamdisi yeye, mara umeiga picha, mara sijui nini, na wengi pia walimwandama. Sasa kwa upande wake akaona ngoja leo sasa niwamalizie uvivu, kwa sababu nikinyamaza mtaona kama nayapenda haya mambo. Kwa hiyo unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine Fayma sasa hivi ameona ni mambo ya kawaida tu, ukizingatia yeye ni mtu ambaye ana platform kubwa sasa hivi, yeye ni mtu ambaye ana status kubwa, yeye ni mtu ambaye kuna vingi sana ambavyo mtu hawezi akafuatiliwa tu for nothing. Yani kuna kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kufuatiliwa, kuna kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kuchukiwa, kuna kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kukosolewa hata kama hana kasoro, japokuwa hakuna mtu aina hiyo ambaye hana kasoro. Jamani, jamani. Sasa Fayma alichokifanya, kuna picha ambazo aliziposti mpya kabisa ambazo watu katika pitapita zao kukagundulika kwamba amemuiga mwanadada fulani hivi Selena Q Official, unaona. Lakini naye pia alikuja akamtagi kwamba ni kweli mimi nimeiba na kadhalika, yani kwamba sio kwamba ni vipi. Unajua yeye ni fashionista na mara nyingi sana huwa anafanya hivyo, anafanya photoshoot akiwa katika mapozi tofauti tofauti, na mara nyingi pia tunamuonaga akiwa anaiga baadhi ya watu, ilo pozi pamoja na mavazi aliyaiga kwa mtu fulani, watu wakawa wameanza huko kuanza kuzivujisha, I mean not kuvujisha, yani kuzisambaza hizo picha na kusema kwamba Fayma ameiba kutoka kwa mtu fulani sijui nini, akawa na wazoom tu. Lakini baadaye sasa akaja akaposti kitu akasema, wenye hasira utasikia mzuri lakini mfupi, au utasikia weupe unambeba, mara ukimwona live kabaya, endeleeni kujidanganya. Alafu akacheka. Anamaanisha kwamba wale wenye hasira, yani kama yule anatuambia tupunguze hasira ama basi, yani hebu punguzeni wivu na hasira, kwa sababu anawaita hao wote ni wenye hasira, kwa maana ya kwamba mtamsikia mzuri lakini ni mfupi. Na ni kweli hii issue ya uzuri wa Fayma lakini ni mfupi, watu wengi sana wanaizungumzia. Lakini kuna wengine wanasema hapana, sio mzuri, ni weupe tu huo ambao unambeba, kwamba bila hiyo rangi basi Fayma jamani, sidhani kama tungemuona kwenye uso wa dunia, na sidhani kama angekuwa Fayma huyo ambaye ana jina mpaka sasa hivi, mara ukimuona live mbaya. Haya yote Fayma huwa anayapata na kumbe anayapitia, huwa anahifadhi tu, ila siku ya jana akaamua kulitupa huko, litakayempata ndo hilo hilo. Sasa kama na wewe pia ni miongoni mwa watu wenye hasira ambao hapa amewazungumzia Fayma kwamba ni watu ambao wana hizo tabia kwamba yani oh, mara imefanya hivi, ukifanya hivi, yani unajua kuna aina ya binadamu ambao tunaishi nao, hakuna chochote kile kizuri utakachokifanya kitasifiwa.
Unaona, kwenye kitu cha kawaida ama hata wewe mwenyewe binafsi, hata ujitahidi vipi, hauwezi ukamfurahisha kila mtu. Lakini Fayma pia ni mtu ambaye anapokea hayo yote kutokana na mengi ambayo amekutana nayo. Sasa haikuishia hapo. Kwenye miongoni mwa picha zake kuna picha fulani hivi ambayo aliiposti. Aliposti kama picha ngapi ngapi zinazofanana. Alafu kuna hii nyingine aliuliza, hivi mnaonaje nikianza kuwa mwimbaji? Alafu akamtaja huyo ambaye amemwiga kwenye hizo picha. Kuna mmoja alicomment akasema, baby una nguo tamu, sura nzuri, shape nzuri, sema huna damu, ehe, na nguo hupendezagi na nguo. Unaona? Yani huyo sasa kuna wengine wanamkosoa kwa sura, muonekano nini, lakini kuna wengine kwenye upande wa nguo wanamwambiaga eti hanaga damu na nguo, hata kama muige nani. Sometimes kweli Fayma anaweza akafanya photoshoot ukaona kabisa amependeza. Muda mwingine watu wanakuambia eti anaboa, huyu anakuambia una nguo tamu, yani nguo tu kwa uzuri wa nguo nyingi sana unazo nzuri, sura unayo nzuri, shape nzuri, sema huna damu na nguo, upendezagi na nguo. Fayma akamjibu akamwambia Madam Lolo, huyu aliye comment hapa alikuwa anaitwa Madam Lolo, anajiita Madam Lolo. Akamwambia Madam Lolo, sasa nguo itakuwaje na damu? Punguza wivu usio na maendeleo kidogo, ili hata Mungu akubariki kimaendeleo. Unaona? Wewe ni Fayma aliamka kabisa na watu wote ambao wanamdisi yeye. Na unaona alivyomwambia, sasa nguo inakuwaje, itakuwaje na damu? Eti jamani, nguo inakuwaje na damu? Wale wote ambao wanasemaga kwamba wewe huna damu na nguo upendezage. Haya sasa leo Fayma anakuambia damu inakuwaje na nguo, nguo inakuwaje na damu, yaani nguo itakuwaje na damu? Yaani sina ule. Watu wengi sana wanapenda kuitumia hiyo slogan ama huo msemo kwamba mtu hujapendeza ama kila ukivaa nguo unaonekana tu hivi, lakini hiyo hiyo akivaa mtu mwingine anakuwa anapendeza. Wanasemaga kabisa kwamba inakuwa ni kama hauna damu fulani hivi na nguo, ni damu zenu haziendani. Jamani, nguo zina damu. Okay, Fayma anakuambia sasa damu itakuwaje na nguo? Punguza wivu usio na maendeleo kidogo, ili hata Mungu akubariki kimaendeleo. Wale wote wenye wivu jamani, Fayma anatuambia tupunguze wivu wa kimaendeleo, ili hata Mwenyezi Mungu siku akija kushusha baraka zake basi zisikupite ukaonekana kwamba una vijiba vya roho, unaonea wenzako wivu na kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo, huyo ndo Fayma aliamka na watu hivyo, na kupitia Insta story yake akaudondosha huo ujumbe kwamba wenye hasira utasikia mzuri lakini mfupi. Na ni kweli haya yote huwa tunayasikia kwa Fayma. Akiposti tu picha mpya tu anasema, au hata kama akiposti picha na kujisifia mara nyingi sana anasemaga yeye ni mzuri, yeye ni baby nini sijui nini, yani akivaa anapendeza. Unaona watu wanamwambia gaa wapi, ungekuwa mzuri ungeachwa, ungekuwa mzuri sijui nani. Kuna siku alijibu pia, unaona, kuna siku kuna shabiki fulani hivi alimjibu, alisema hivyo hivyo kwamba ungekuwa mzuri ungeachwa na nini, ila alimjibu, nimesahau ile jibu, lakini alimpa jibu moja tata sana, unaona. Kwa ni mtu ambaye siku akiamua huwa anafanya hivyo, na hiyo yote ni kwa sababu ya ukuaji wake, unaona. Ni lazima akutane na hayo. Light kama angekuwa mtu mwingine hayo yote anakutana nayo, basi asingeweza kustahimili, asingeweza kuyavumilia, kwa sababu kila siku Fayma, kila siku Fayma. Lakini mnavyo waambia ukimpiga teke chura yani ni kama yani unamuongezea mwendo, unaona eh? Yani ni kwamba ukimtandika vile ni kama unamwambia okay, tembea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunamsema, lakini tunazidi kumtengenezea jina. Tunamsema lakini anazidi kupata ma award ya best influencer. Na so influencer wanamfanyaje wakati ni sisi na hizi comments zetu na nini nini kumzungumzia sana tunamfanya awe influenced zaidi. Anyway, drop comment yako hapo uniambie, lakini kitu ambacho sihitaji kukisahau, kuna ule ujumbe ambao nilikusogezea jana nikakwambia Fayma kuna kitu ambacho amekipost. Nimejaribu kutazama pia amekirudia kile ambacho aliandika, anyone trying to destroy what you have built, yani vile kwamba ni yoyote yule atakayejaribu kukitengeneza kile ambacho haki, yani I mean atakayejaribu kukibomoa kile kitu ambacho hajakitengeneza basi kitamrudia yeye mwenyewe. Ameurudia huo ujumbe kuuposti tena kwenye Insta story yake. Sijajua ni kwa miadi gani ama ni kwa mantiki ipi, labda alitamani watu ujumbe uwafikie vizuri. Huyo ni Fayma jamani, anakuambia tuache wivu, anatuambia tuache hasira, wale wote ambao wanasema kwamba mzuri lakini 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 zile ukimwona live mbaya sijui nini, anasema tunajidanganya, lakini tuache wivu wa kimaendeleo ili tuache wivu, yani tupunguze wivu usio wa maendeleo. Na ni kweli jamani, unamkosoa mwenzako basi naye basi uwe na vitu ambavyo mtu akikuona anaweza kaona da, kumbe ndo maana umemwambia yule, kuliko unamwambia mwenzako unamkosoa hivyo kwa na wewe hauna hata kitu chochote kile, unajua. Kwa anasema tupunguze wivu usio na maendeleo kidogo tu, ili hata Mwenyezi Mungu aweze kubariki kimaendeleo, aweze kutubariki maendeleo. Maana muda mwingine hapa Fayma anajaribu kutuambia kwamba tunajifungia baraka zetu wenyewe. Haya, drop Comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.